Na mtazamaji wa SNS, nimekutana na Nandy akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuja kuhudhuria leo kwenye Komaa Concert Tanganyika Packers. Nandy, mambo?
Poa poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Huja perform bado, right?
Bado.
Oh yeah.
Bado.
Kwanza ulizungumzaje Komaa Concert kwa mwaka huu?
Ah, ina vibe kiukweli, ina vibe, stage kali, watu kibao kama unavyoona. Kila kitu kiko poa. Eh.
Na ni kipi labda umepanga leo kuja kufanya hapa, kwa sababu tunaamini Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa kivutio, ni keki ya taifa naweza kusema.
Yeah, nilichokipanga kwa kweli tusubiri nipande, lakini nimejiandaa vizuri na nimefurahia crowd hapa iko tofauti tofauti, ya kisingeli, ya nini, ya kwao, nategemea kufanya kitu kizuri.
Nandy, umekuwa ukifanya ngoma mfululizo na ngoma zimekuwa ni nzuri, zinakuja back to back. Ipi siri ya mafanikio? Kwa sababu tumeona kuna wasanii wengi wamekuwa wakiamini kwamba kupitia kiki ndio ngoma zina hit, lakini tumeona Nandy vitu kama hivyo umekuwa unaviepuka, haviko sana kwako na bado unafanya muziki mzuri. Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hili?
Nahisi kama unavyosema mziki mzuri. Kitu kingine labda ni kujipanga vizuri kwa ajili ya kazi. Na management yangu labda nishukuru, na watungaji wangu ambao wananisaidia kutunga, wananitungia kitu kizuri, na Mungu pia.
Oh yeah. Na nafahamu huko kwenye team Shetta sasa hivi, right? Ndio anayekusupport katika kazi zako, si ndio? Oh yeah.
Yeah.
Una experience yako ndogo ya kufanya kazi na mtu kama Shetta ikoje?
Nzuri, nzuri. King Empire ni watu ambao niko nao kwenye timu moja, na kazi zetu nzuri, mambo mazuri yanakuja mbele.
After Ninogeshe na collab yako uliotoa na Willy, kipi kinafuata?
Tusubiri.
Subiri.
Yeah.
Oh yeah, kwanza nikugusie, kuna siku umesha post kwenye Instagram yako ukaomba ushauri kwa mashabiki, nifanye nini Nandy? Nini unataka kunishauri kuhusu muziki wangu? Nikawa napita kwenye comments, mashabiki wengi wanakwambia Nandy sasa hivi shirikisha msanii wa kuchana na nini. Hili likoje?
Ushauri ambao wananipa, wanataka nifanye niende kimataifa, though kila mtu anakuwa ana fikra zake. Mtu akiwa kimataifa huwaga anatakiwa awe hivi au labda awe hivi awe hivi, lakini wasijali, kilichopelea kwangu mimi labda ni collab za international ndo anachotaka. Mi bado mchanga, ndo kwanza na miaka miwili kwenye game, so sitaki kurush vitu vingi ili niwe na muda mrefu kwenye game, so wasubirie tu.
Negative comments huwa zinakuua kiasi gani kukutana nazo?
Eh?
Negative comments unapokutana nazo Instagram huwa zinakukata kiasi gani?
Kwa sasa hivi nachukulia kawaida kwa sababu nimeshaingia kwenye ulimwengu wa celebrity, so nachukulia kila kitu tu kawaida.
Kuna watu wanatamani kuona collab yako na Billnass, hili likoje?
Itatokea Mungu akipenda tu.
Kuna uwezekano kutokea?
Yeah.
Mnawasiliana vizuri kama zamani au mmeweka pembeni kwa sababu ya mambo yaliyotokea katikati?
Na sijawasiliana naye, hatuwasiliani.
Kwa nini?
Lakini tukikutana tunaongea kwa sababu hatuna ugomvi, ni wanamuziki.
Bado ni mshikaji wako karibu.
Eh?
Bado ni mshikaji wako karibu.
Sio karibu, ni mshikaji tu ambao tunakutana tunaweza tukaongea kwa sababu tukutanage. Mshikaji wa karibu inamaanisha tunawasiliana sana, tunakutana sana.
Na hiyo imeweka mbali ni kutokana kwa basi kufuta yale yaliyotokea au ni kwa sababu gani? Kinachofanya sasa mkae mbali zaidi.
Kilichokuwa kinatufanya kitue karibu ni mahusiano, and mahusiano yetu yameshaisha muda mrefu. So hatuna kitu ambacho kinatufanya tuwe karibu.
Oh yeah.
Yeah.
Na sasa hivi Nandy anamdate nani? Kwa sababu ilikuwa ni swali wengi wanajiuliza sana hilo.
Wasubiri wataona.
Upo kwenye mahusiano lakini, right?
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Naam, nilikuwa napiga story na Nandy kwenye Komaa Concert Tanganyika Packers, mnaitwa Chris Favors SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.